Soma Kutoka sura ile ya 12. Mwingine afungue Hesabu sura ya 11 mstari wa 4. Ukichelewa naendelea kusoma mimi.
12.
Kutoka 12 mstari wa 38.
Inasema hivi:
Anzia mstari wa 36 ili tupate muktadha.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka Rameses mpaka Sukoti. Walipata hesabu yao kama watu 600,000 watu waume waliokwenda kwa miguu,
Kwa hiyo watu wanaume walikuwa 600,000. Wanaume wanaokwenda kwa miguu, wanaoweza kwenda vitani. Ehe.
bila kuhesabu watoto, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno.
Haya, nifafanulieni hapo jamani. Twendeni taratibu. Wana wa Israeli wameondoka Misri. Wakaondoka na kundi kubwa mno, watu waliochangamana wa mataifa mbalimbali wakaondoka nao. Na ukiendelea kusoma hao watu ambao ni aina ya watu tofauti tofauti walioondoka kama Waisraeli, walikuwa wengi, wakaondoka wakaenda Israeli na Musa. Sawa? Haya. Hesabu. Hapo ulikuwa unasoma Hesabu sura 11 mstari wa 4.
Hesabu 11 mstari wa 4.
Ndio.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, nani atakayetupa nyama tule?
Soma tena kitabu cha Hesabu 11 huo mstari wa 4 usome tena, nataka watu wausikie.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao,
Soma tena mpaka watu wauone.
kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao
Kati yao kina nani?
Waisraeli
Hawa wafuasi walikuwa ni wafuasi gani?
wa Misri.
Kwani Misri alipotaka kuishika Pasaka, alipotaka kuitunza Pasaka ili wazaliwa wake wa kwanza wasife, alizuiliwa? Kwani mtu wa taifa lingine alipoamua kutahiriwa na yeye ili awe Muisraeli alizuiliwa? Rudia huo mstari sasa kusoma tena.
Kisha mkutano wa wafuasi
Sikiliza. Kisha mkutano wa wafuasi.
waliokuwa kati yao
Mkutano wa wafuasi waliokuwa kati ya wana wa Israeli.
wakashikwa na tamaa.
Wakashikwa na tamaa hawa wafuasi.
Wana wa Israeli nao wakalia tena
Na wana wa Israeli wakawaambukiza tabia hiyo hiyo, na wana wa Israeli nao wakaanza kulia kama hawa watu wafuasi.
wakasema, nani atakayetupa nyama tule?
Wakasema wao sio kwamba wanataka nyama, wanamtaka nani atakayewapa nyama wale. Walikuwa na kondoo na mifugo yao, hawachinji, ila walikuwa wamezoea kwenye makongamano yao, kwenye sikukuu zao walikuwa wanakutana kwa ajili ya sherehe kama hizo, wanakula nyama. Kwa hiyo walikuwa ni walafi. Sikiliza, ng'ombe wanazo, yani wanataka Mungu atakayeweza kuwapa nyama ya kutosha washerekee wale kwa pamoja. Na kuhakikishia hivi, mpaka leo Waafrika wako hivi, watalima mashamba, watafanya nini na nini na nini, Wakifika muda wa mavuno, wakivuna mazao yao, wanaanza kucheza ngoma na kula na kunywa, kuoana, ndio tabia zao. Everywhere you go in Africa. Yaani wakishavuna tu wanaanza kujaa minadani, ni ngoma, ni nini, yani ni kula kwa kwenda mbele, kula bata. Wanasubiria tena kilimo kije, uwabadilishi. Yaani kama ni Wamasai utakuta yani kila mmoja ana limfuko na hivi, utafikiria amejaza vitu vya maana kule ndani, amejaza mandazi yenye hewa katikati, anakula. Anatoka sokoni. Kama unafikiria nakutania, fanya hiyo research, nenda pale Nanja pale ukuta wa Masai wamejaza mandazi. Hiyo ndio biashara ya kufanya, mandazi kwenye masoko ya Wamasai. Wasukuma, wewe sikiliza, wewe ulishaenda huko Usukumani, wangapi mmekaa huko Usukumani? Mliokaa huku ndani ndani, utakuta, utashangaa sana, kuna ngoma fulani hivi ambayo huaga zinachezwa, wanacheza hiyo ngoma lakini ya kushindana kuwa safi kwa nguo nyeupe. Yaani nguo ni nyeupe. Halafu wanacheza hawataki shida. Wanacheza namna hii, wanajiangalia jinsi alivyopendeza nguo nyeupe. Zimepigwa pasi, sijui utajua pasi wamezitoa wapi, utajua mwenyewe, lakini unajua pasi wanatumia nini? Wanaweka mkaa juu ya sahani. Ndio wanapiga. Wanacheza yani, wanatembea taratibu, wamejifunga na mkaa na kanga hapa imening'inia huku, wanacheza namna hii. Taratibu, hawataki shida. Nini? Wameshapata mazao, wana uhakika wa kula. Wengine huwa wao wanavaa maviatu makubwa. Sawa, wanacheza kama wao wa Afrika Kusini wanavyochezaga hivyo, wananyanyuaga miguu wanapigiza chini. Wao sasa wapigize mguu mmoja. Wanakuwa na wanatetemeka hivi, alafu anaruka anapiga miguu yote chini miwili hivi. Na wao wanavaa nguo nyeupe na kaptula safi yani, acha. Halafu wengine wapo wanaocheza na nyoka. Wengine wanacheza na nyani, wanacheza na nungunungu huyu. So wana utamaduni wao wanajua, lakini ukiangalia tamaduni zote hizi ni ishara na ni proof inakurudisha mahali walikotoka. You can't miss to see exactly what or who they are. Hata hawa hapa hawa jamaa wa Masai wakianza kucheza wanatengeneza mziki wao wenyewe. Halafu wanapiga kelele, halafu anajirusha juu, anaruka anakunja na mguu namna hii. Ukienda Sudan utakuta watu wanacheza hivyo hivyo. Sasa tabia hizi ambazo zimetunzwa katika jadi na mila tulizichukua kutoka kwa miungu mingine, lakini ni ishara ya kwamba inaonyesha ya kwamba hiyo miungu tuliyoiamini tumetoka nayo wapi. Na hiyo sehemu tuliyokuwa tumekusudiwa na Mungu wa kweli kabaki kama ukiwa. Wangapi mpaka hapo wamenielewa? Tuhame hiyo sehemu. Hawa watu sasa, wakati Musa anawatoa katika nchi ya Misri, si wameshinda? Bwana asifiwe. Si wameshinda vita kwa Wamisri? Kanuni lazima ufanye nini? Lazima historia iandikwe upya. Ndio kilichozaa kitabu cha Mwanzo. Watu wakaanza kudai, kwani chanzo chetu ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Fungua sasa kitabu cha Mwanzo. Tunaanza kumsoma mtu wa siku ya sita ili tuje tumjue mtu wa siku ya saba. Okay? Fungua kitabu cha Mwanzo, kaa hapo hapo, lakini msomaji wangu nataka unisomee kitabu cha cha Mtume Paulo wa Korintho wa kwanza sura ya 15. Haraka haraka, faster.
Nasema hivi.
No. Umeshafika wa Korintho? Wa Korintho wa kwanza sura ya ngapi?
15.
Umeenda faster sana, safi sana. Yaani umeenda faster. Sura ya 15, ehe.
Mstari wa kwanza.
Anza mstari wa kwanza.
Basi ndugu zangu, na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama.
Ehe. Ndio. Ndio. Sikilizeni, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tumeanza sasa. Nilikuwa najaribu kuwapa mistari baadhi ya kuprove juu ya ukuhani wa Masihi usioisha. Lakini nilikuwa nawathibitishia ya kwamba kama Biblia ni kitu sahihi, kinathibitisha ng'ambo ya kuona shaka ya kwamba hao watu wanaoitwa wana wa Israeli humu ndani ya Biblia ndio sisi. Yaani maelezo haya ninayokupa na ushahidi huu hawezi kupata Marekani hata kama wewe mweusi, hawezi kupata mtu aliyeko Brazil hata kama wewe ni mweusi, isipokuwa sisi ambao ndio tumebakizwa wachache tunaweza kuiona hiyo mila na desturi, utamaduni huo tunaweza kuona bado tunao, na umebakizwa kama ushahidi tu. Mimi mpaka leo nakumbuka juzi juzi hapa nilikuwa nasafiri safari naenda, tunapita barabara kubwa kwenda Dar es Salaam, niko na mtoto wangu huyu mdogo kabisa, walikuwa na mwenzake Gabriela. Tunapita tunatembea, naendesha gari, wao wamefungua dirisha wanaonyeshana huko nje. Walichokuwa wanaonyeshana kuku, wote wanasema kuku. Wakiona mbuzi wanasema mbuzi yule, wanasema mee mee mbuzi, kondoo, ng'ombe. Yaani hata ingekuwaje huwezi ukaifuta hiyo alama hata katikati ya mji hapo. Ukitoka tu hapo unakutana na mbuzi. It tells you something. Na Dar es Salaam katikati ya mji kuna baadhi ya maeneo mbuzi wapo wanajichunga wenyewe, hawana mwenyewe. Uwaguse uone. Inaonesha tabia ya hao watu ni watu wa namna gani. Sasa tukiachana na hiyo, tukianza sasa kumsoma huyu mtu ambaye mpaka Mungu anasema utakuwa ukiwa na miji yenu itakuwa ukiwa, mmeharibikiwa, basi sawa, tumekubali, sawa sawa. Lakini kipindi kile cha nyuma tuliposhinda, Musa alipotutoa Misri, akatuambia Mungu amewaita awafanye kuwa taifa takatifu, taifa la ukuhani wa kifalme, tulikubali. Haya, ukuhani wenyewe uko wapi? Kuwa mfalme is one thing, mnaweza mkapigwa mkanyang'anywa ufalme mkatoka, lakini let me tell you something, Myunani amejaribu huo ushenzi lakini ameshindwa. Sikiliza, Wamedi na Waajemi walikuwa ni watu wa ajabu sana. Wakiwashinda katika vita, wao wanachukua ufalme, lakini ukuhani wenu hawauchukui, wanawaachia. Kila mtu anaabudu Mungu anayemtaka. Isipokuwa Nebukadneza alipokuja Mbabeli, yeye alikuwa hataki hiyo, na alishawishiwa na watu kwamba Bwana alishawishiwa na watu kwamba watu ukishawashinda kwenye vita lazima waabudu Mungu wako. Ndio maana akachonga sanamu kama Daniel inavyosema. Sawa sawa. Lakini haikuwa hivyo mwanzoni, kwamba hata kama watu umewashinda kwenye vita, wewe unatawala, wana haki ya kuabudu miungu yao.